Jambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tusogee basi kwa muhtasari. Hatimaye bunge la Afrika Mashariki lapata spika ni Martin Ngoga wa Rwanda.
Mjadala wa umri wa wagombea urais Uganda bado ni kizungumkuti bungeni.
Aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM Sadifa Juma Khamis apata dhamana mahakamani.
Na Baraka maarufu mtu mrefu arejea nchini baada ya matibabu India.
Alafu bado unajua
Ndogo sana.
Naam, mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Martin Ngoga kutoka nchini Rwanda amechaguliwa kuwa spika wa bunge la nne la jumuiya hiyo akiwapiku Adam Kimbisa wa Tanzania na Leontine Nzeyimana kutoka Burundi katika uchaguzi uliogubikwa na mvutano. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Idi Uwesu.
Kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa kumpata spika, kulizuka majadiliano makali ya kikanuni ambapo wabunge hao walikuwa wakionyeshana uwezo na kushindana namna ya kutafsiri kanuni ya upi uhalali wa kupatikana spika hii leo, wakati wabunge wengine wa nchi za Burundi na Tanzania hawakuwepo katika bunge hili na hivyo kufanya akidi yao kutokuwa imetimia.
We are invoking a rule.
Tunataja kanuni na zinatutaka kama akidi haijatimia ya wabunge kutoka nchi mwanachama, na kanuni ni kanuni, tuzifuate.
We are not doing that maybe deliberately. That can come to be established at a later date. But rules are rules. Let's follow the rules. There is no quorum, and there's no reason to discuss.
Akidi haijatimia na hakuna sababu ya kuendelea na majadiliano.
If there is a debate,
Mwenyekiti, naomba unilinde, naomba unilinde.
I beg your protection. I beg your protection. Yes.
Hapo jana mwenyekiti wa baraza la mawaziri aliahidi leo kuja na kauli ambayo ingetoa mwafaka wa jambo hili. Katika maelezo yake ameeleza kuwa baada ya kushauriana na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa wakuu wa nchi wanachama, amesema kwamba bunge liahirishwe na kwamba swala hilo lipelekwe mbele ya mkutano mkuu wa wakuu wa nchi kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Kauli ambayo ilipingwa vikali na baadhi ya wabunge na kutaka uchaguzi kuendelea kufanyika. Mara baada ya mvutano kwa muda, ndipo kura zilipigwa kuamua uchaguzi ufanyike ama la, na waliotaka kufanyika uchaguzi walishinda kwa wingi wao na uchaguzi ukafanyika, ambapo mbunge Ngoga Martin kutoka nchini Rwanda akatangazwa mshindi kwa kupata kura 33 kati ya 36 zilizopigwa.
Ni kufanya kazi na wabunge wote, kufanya kazi katika maeneo ya yote ya jumuiya yetu na kuhakikisha kwamba sheria tunazotunga na ujumbe tunaopeleka kwa wananchi na shughuli zote tunazozifanya, lengo ni moja, ni kupeleka mbele malengo yetu yaliyosababisha tukaunda Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mara baada ya kupatikana spika, jukumu linalofuata hivi sasa ni kuunda kamati za bunge ambazo zitakuwa na majukumu mbalimbali kulingana na kanuni za bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hata hivyo, pamoja na kuwa uchaguzi wa kumpata spika wa bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki umefanyika, bado kuna wasiwasi wa kwamba bunge hili limeanza na mgawanyiko na hivyo huenda likaathiri shughuli zake hapo mbeleni. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.
Aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa, Sadifa Juma Khamis, aliyekabiliwa na tuhuma za kutoa rushwa, ameachiwa kwa dhamana leo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Dhamana hiyo imepatikana baada ya mahakama kutupilia mbali pingamizi la upande wa mashtaka ambao wiki iliyopita ulidai kuwa mtuhumiwa huyo hastahili kupewa dhamana kwani alivuruga upelelezi na kuingilia uchaguzi wa UVCCM. Mtuhumiwa Sadifa amekidhi masharti aliyopewa ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili, waliotakiwa kusaini bondi ya shilingi milioni 1 na wenye vitambulisho vinavyotambuliwa na serikali. Pamoja na kupata dhamana hiyo, Sadifa alitakiwa kutotoka nje ya mipaka ya nchi bila kibali cha mahakama, ambapo kesi yake imeahirishwa hadi Januari 18 mwakani. Sadifa alikamatwa Disemba 9 mwaka huu na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU akituhumiwa kujihusisha kutoa hongo kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 9 wa Umoja wa Vijana UVCCM kutoka Kagera ili wamchague mmoja wa wagombea aliyekuwa akimuunga mkono katika nafasi ya makamu mwenyekiti UVCCM. Shtaka lingine dhidi yake ni kuahidi kuwalipia nauli ya kurudi wajumbe wote kutoka Kagera endapo tu wangemchagua mgombea aliyekuwa akimuunga mkono.
Baraza la Ushauri wa Watumiaji Huduma za Usafiri wa Nchi Kavu na Majini CCC Sumatra limekitaka chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA na washirika wao kuhakikisha wanasimamia vyema suala la baadhi ya watu kugeuza mabasi ya abiria kuwa sehemu ya mahubiri, jambo linalolalamikiwa kila mara. Pia suala la upandishaji nauli holela msimu wa sikukuu. Katibu mtendaji wa baraza hilo Oscar Kikoyo amezungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo amesema suala la kugeuza mabasi kwa sehemu ya mahubiri limechukua muda mrefu kutatulika, ambapo wamelazimika kuweka faini kwa atakayebainika kuruhusu vitendo hivyo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Kikoyo, SUMATRA amekuja na kanuni mpya za mwaka 2017 ambazo zinaainisha faini kwa madereva na wamiliki ambao wataruhusu mahubiri na biashara katika magari yao.
Tuna kanuni mpya za mwaka 2017 hasa tunaposafiri, na hii kanuni ilipigwa makelele sana, lakini kulingana na kanuni ya 27 ba kipengele kidogo cha 3, mabasi si sehemu ya gulio, wala mabasi si msikiti wala makanisa kwenda kuhubiri dini mle ndani, kufanya biashara, pamoja na miziki na filamu ambazo hazikidhi viwango vya mila na desturi za Kiafrika. Kama kuna mabasi yanaendelea yanakiuka hii kanuni, wajue faini ina wanyemelea.
Hapa ni katika kituo cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo abiria wanaoenda kwenye mikoa na nchi mbalimbali huanzia hapa kwa ajili ya kupata usafiri. Nimefika hapa kubwa kuangalia hali ya usafiri hususan kuelekea kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, na hii ni kufuatia baraza la ushauri la watumiaji wa usafiri wa nchi kavu na majini kutoa angalizo kwa abiria ambao wanakuja kupandia magari hapa kuwa waangalifu wasije wakapandishiwa nauli tofauti na ilivyo miezi mingine. Na hii ni baada ya baadhi ya makampuni kubainika kuwa wameshaanza mchezo huo wa kupandisha nauli bila ridhaa ya SUMATRA.
Mwezi wa 12 uliopita ulikuwa nauli kidogo, uongo, unaweza kumpandishia abiria na hela ukapata. Lakini sasa hivi abiria mwenyewe anakuwa kwanza hela hana, huwezi kumpandishia, na ni magari wenyewe wanasema magari zao zisisanguliwe kwa sababu SUMATRA wanaweza kupigwa faini.
Hasa usafiri inasumbua sana, magari yanasumbua, nauli zipo juu sana. Tangia asubuhi tumefika hapa bado hatujapata gari mpaka sasa hivi.
Aidha, baraza la ushauri wa watumiaji wa usafiri wa nchi kavu na majini limewataka baadhi ya madereva kuacha tabia ya kuwatoza nauli mara mbili mbili watu wenye ulemavu, ambao kumekuwa na malalamiko kwa watu wenye ulemavu wanalazimika kulipia baiskeli zao na pia kulipia nauli zao wenyewe, jambo ambalo baraza limesema ni uonevu kwa watu hao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Watu wa Afrika Kusini bado wanangojea mustakabali wa kisiasa wa nchi yao baada ya Cyril Ramaphosa kuchaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha ANC na hivyo kumrithi Rais Jacob Zuma. Ramaphosa, mfanyabiashara maarufu, alimshinda mshindani wake wa karibu Nkosazana Dlamini Zuma aliyewahi kuwa mke wa Rais Zuma na iliaminika Rais Zuma alikuwa akimuunga mkono mzazi mwenziwe huyo akiwa na matumaini ya kumlinda katika kashfa mbalimbali zikiwemo za rushwa zinazomkabili.
Pamoja na Ramaphosa kuwa msaidizi wa karibu wa Zuma akiwa makamu wa rais, inaaminika wanatofautiana katika masuala mengi na kuna tetesi zinazojirudia kuwa angefutwa kazi. Kwa nafasi yake ya uongozi wa ANC, Ramaphosa anatarajiwa kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2019. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa za Afrika Kusini wanaona kuna uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kinidhamu dhidi ya Zuma kabla uchaguzi na hivyo kuwa na rais wa muda kama ilivyotokea wakati Thabo Mbeki alipofukuzwa chamani na kuvuliwa uraia.
Naam, tulijadili kidogo suala hili la Ramaphosa kushinda katika uchaguzi wa mwenyekiti wa chama cha ANC kule Afrika Kusini. Tumemwalika tena Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa masuala ya habari hizi za kimataifa. Atiki, tumesikia hii taarifa baada ya Cyril Ramaphosa kupata nafasi hii ya kuwa mwenyekiti wa ANC, hatua ambayo inaweza ikamfanya awe rais wa Afrika Kusini kama mambo yatakwenda vizuri. Zuma atasalimika mbele ya Cyril Ramaphosa kwa sababu Zuma ana kesi 783 zote zikielekezwa katika rushwa, na Ramaphosa amesema kwamba kazi yake kubwa yeye ni kupambana na rushwa.
Ni sahihi. Unajua ni si mwenyekiti, ni president wa ANC, ni rais wa ANC. Na katika hapo wanaochaguliwa, katika watu wanaochaguliwa anachaguliwa rais wa ANC, lakini kuna national chairman pia. Kuna national chairman wa ANC, lakini rais ndio anakuwa pia anabeba dhamana ya kupata urais pale wanaposhinda katika uchaguzi, hasa zile kushinda yale majimbo. Kwa hiyo ANC iko katika njia panda kwa sasa hivi, kwa sababu kama ulivyoona hapo nyuma kumekuwa na majaribio mengi ya kura za maoni bungeni za kutokuwa na imani ya Rais Jacob Zuma, na ya mwisho iliyopigwa iliwajumuisha mpaka baadhi ya wajumbe wa wabunge ambao wametokea chama cha African National Congress, japokuwa shinikizo lilikuwa zaidi kwenye chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance pamoja na wale vijana waliotoka chama cha ANC ambacho wanajiita Economic Freedom Fighters Party.
Zuma atapona mbele ya Ramaphosa?
Kutakuwa na ugumu kidogo kwa sababu katika hao watu waliochaguliwa kwenye secretariat inasemekana kuna watu wa Zuma wameingia humo, katika wale watu kama 7 hivi ambao makamu rais, national chairman, deputy, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, treasurer pamoja na nini. Kuna watu kama 8 wa 7 hivi ambao wapo hapo.
Zuma na Ramaphosa makamu wake wanagombea nini?
Ramaphosa anataka kwanza, ndoto zake lazima awe rais, kwa sababu hata wakati wa mazungumzo ya kutafuta amani ba serikali ya Afrika Kusini baada ya Mandela kutoka, ambaye alishiriki kikamilifu, alitegemea kwamba mzee Mandela angemweka karibu. Kwa hiyo hakumweka karibu. Inasemekana hata kwenye sherehe za kuapishwa Nelson Mandela, Cyril Ramaphosa hakwenda kwa sababu alikasirika. Kwa hiyo mpaka baadaye akaenda kwenye biashara, lakini sasa aliporudi amerudi na mikakati mipya na mipango mipya. Na ujue Ramaphosa hana rushwa, hana nini kashfa za rushwa, na ameahidi kwamba ataiweka ANC katika ile Freedom Charter ambayo alianzisha Nelson Mandela.
Ramaphosa hana hizo tuhuma za rushwa, lakini naye anatuhumiwa kuwakumbatia matajiri.
Na hiyo ni falsafa ya Nelson Mandela, kwa sababu Nelson Mandela hakutaka kufuata falsafa ya Mugabe. Kwa hiyo aliona kwamba matajiri waendelee kuwepo, mapato yanayotokana na kodi na mabiashara ya matajiri yaende katika kuwanufaisha maskini na kuwainua hali za watu maskini. Alihofia kwamba akianza kuwavamia matajiri uchumi unaweza ukaanguka.
Tumesikia hapo kwamba yanaweza akamkuta kama yaliyomkuta Thabo Mbeki, kufukuzwa chama na kuvuliwa urais. Zuma anaweza kukabiliwa na hayo.
Anaweza, kwa sababu kitakachoamua ni kuna kikundi cha watu 80, ni National Executive Committee.
Wale na rais wa chama anaweza kukaa na wenzake akasema, jamani, hili jambo tunataka tuinusuru ANC. ANC sasa hivi inasemwa vibaya kwa sababu ya makando kando ya kina Gupta family pamoja na jinsi ambavyo ameendesha nchi Rais Jacob Zuma. Kwa hiyo watapoipeleka kwenye National Executive Committee ambayo ina watu 80, zikipatikana kura 50 na yani asilimia 50 jumlisha moja, nani hatakuwa rais. Na atakaimu tofauti itakuwa wakati wa Mbeki alikuja Motlanthe, hakuja moja kwa moja Zuma kwa sababu ndio alikuwa mwenyekiti na yani president wa chama. Safari hii atakuja moja kwa moja mwenyewe Cyril Ramaphosa. Kwa hiyo ataanza kufanya mageuzi mapema kabla ya mwaka 2019 uchaguzi utakapokuwa.
Asante sana Abdul Karim Atiki kwa ufafanuzi huo.
Nashukuru Charles Hilary.
Basi tusubiri sisi ambao tunaangalia siasa za kusini mwa Afrika.
Nashukuru.
Zimbabwe imepita, sasa tunaangalia mapito katika nchi ya Afrika Kusini.
Lakini Zuma anajua fitna ya siasa. Tutegemee hatotoka kirahisi.
Sawa, basi nakushukuru sana Rose.
Naam, shukran sana Charles Hilary na mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa Bwana Atiki hapo, tunashukuru sana. Na bado anaendelea kuwa nasi hapa Azam 2. Mimi ni Rose Mroto, mwenzangu ni Charles Hilary.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Tuko nami Charles na mwenzangu hapa Rose. Rais Donald Trump amesema enzi mpya ya ushindani iko mbioni na Marekani itafuata kampeni yake ya mwaka 2016 ya Marekani Kwanza. Mkakati wa Trump unalenga kuilinda Marekani pamoja na kujenga ukuta katika mpaka wa kusini mwa nchi hiyo na kuchukua hatua nyingine katika masuala ya uhamiaji. Zaidi anatufahamisha hapa Ben Mwang'onda.
Rais wa Marekani Donald Trump mara kwa mara amelaumu viongozi walimtangulia kuwa walijisahau na kupoteza dira ya taifa hilo na imani ya wananchi kwa serikali yao. Sera zake zimekuwa kulinda maslahi ya Marekani katika kauli mbiu yake ya Marekani Kwanza.
On top of everything else, our leaders drifted from American principles.
Juu ya kila kitu, viongozi wetu walijisahau na kutoka katika misingi ya Marekani.
They lost sight of America's destiny, and they lost
Walipoteza dira na hatma ya Marekani, na walipoteza imani yao katika ukubwa wa Marekani. Matokeo yake, raia wetu nao pia walipoteza kitu fulani.
their belief in American greatness.
Watu walipoteza hali ya kuiamini serikali yao, na hatimaye kadhalika walipoteza kujiamini katika hatma ya maisha yao ya baadaye.
As a result, our citizens lost something as well. The people lost confidence in their government and eventually even lost confidence in their future.
Pia ametoa wito wa kukuza ustawi wa Marekani, ikionyesha amani kupitia nguvu zake na kuendeleza ushawishi wake.
We also face rival powers, Russia and China, that seek to challenge American influence, values, and wealth.
Pia tunakubaliana na mataifa pinzani yenye nguvu za kijeshi na kiuchumi, Urusi na China, mataifa yanayotaka kuipa changamoto Marekani katika ushawishi wake, desturi na utajiri.
We will attempt to build a great partnership with those and other countries, but in a manner that always protects our national interest.
Tutajaribu kujenga ushirikiano mkubwa na mataifa hayo na nchi nyingine, lakini kwa namna ambayo daima italinda maslahi ya taifa letu.
As an example, yesterday I received a call from President Putin of Russia, thanking our country for the intelligence that our CIA was able to provide them concerning a major terrorist attack planned in St.
Kwa mfano, jana nilipokea simu kutoka kwa Rais Putin wa Urusi akiipongeza nchi yetu kwa intelijensia ambayo shirika letu la CIA liliweza kuwaelezea kuhusu shambulio la kigaidi lililopangwa kufanyika katika mji wa St.
Petersburg, where many people, perhaps in the thousands, could have been killed.
Petersburg, ambako watu wengi, labda maelfu, wangeuawa.
They were able to apprehend these terrorists before the event
Waliweza kuwabaini hawa magaidi kabla ya tukio bila kupoteza maisha ya watu.
with no loss of life, and that's a great thing, and the way it's supposed to work.
Na hili ni jambo kubwa na namna ambavyo limefanya kazi. Lakini japo tunatafuta fursa kama hizo za ushirikiano, tutasimama wenyewe kwa ajili ya nchi yetu na kana kwamba hatujawahi kufanya hivyo hapo kabla.
That is the way it's supposed to work. But while we seek such opportunities of cooperation, we will stand up for ourselves, and we will stand up for our country like we have never stood up before.
Kufuatia kauli hiyo ya Trump, Urusi imeushutumu vikali mkakati huo mpya wa usalama wa taifa la Marekani kuwa umejaa ubeberu, lakini imeipongeza Marekani kwa kuwa tayari kushirikiana na Urusi katika maeneo ya maslahi sawa kwa nchi zote mbili. Ben Mwang'onda, Azam News.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewapitisha wagombea 15 wa vyama mbalimbali vya siasa kuwania ubunge wa majimbo ya Longido na Singida Kaskazini katika mikoa ya Arusha na Singida kwa uchaguzi mdogo utakaofanyika Januari 13 mwakani. Zaidi na Raymond Nyamwihula.
Msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Longido, Juma Mhina, amesema wagombea waliorejesha fomu na kupitishwa kuwania ubunge ni kutoka vyama vya NRA, CCK, ADA TADEA, CCM, SAU, AFP, CUF, Chama cha Demokrasia Makini CDM na TLP.
Vyama ambavyo vimetoa wagombea kama ifuatavyo: Chama cha Mapinduzi, Dr. Steven Kiruswa. Chama cha CUF Kisiongo Olekunda. CCK Francis Ringo. NRA Feruz Juma Feruz. CDM Simon Paul Ngilisho. Ada Tadea Godwin Sarakikya. SAU Simon Johnson Bayo. AFP Mgina Mustafa. TLP Robert Liza.
Tayari urejeshaji wa fomu katika jimbo la Longido umeanza ambapo baadhi ya wagombea wamezungumza na Azam News.
Mimi naomba ninyi mliokuja hapa mkawe chachu, tuwashawishi wale wenzetu waje warudi, tuchague mbunge anayewafaa.
Nimekomaa vizuri na ndio maana nagombea. Siogopi mageuzi wala siogopi vyama vyenye nguvu kama magari nini. Sisi tunakuja tunafanya kampeni kwa miguu kama Nyerere alivyokuwa anatembea kwa miguu.
Wanalongido mifugo yao inapata matatizo kwa kukosa maji. Tahakikisha naweka pamoja kuhakikisha kwamba Wanalongido wanaweza kupata maji ili waweze kuwalisha malisho yao.
Jimbo la Longido lenye kata 18 na wapiga kura 57,808 linafanya uchaguzi mdogo baada ya Mahakama Kuu kufuta matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka 2015. Huko mkoani Singida katika jimbo la Singida Kaskazini, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewapitisha wagombea 6 kuwania ubunge ambapo tayari kampeni zimeanza.
Chama cha Ada Tadea chenyewe kimetoa mgombea, lakini kuna chama cha AFP wenyewe pia wamequalify, wametoa mgombea. Kuna chama cha CCK chenyewe kimetoa mgombea. Kuna chama cha CUF kimetoa mgombea. CCM pia wana mgombea pamoja na Chadema.
Wagombea waliopitishwa ni Monko Justin Joseph wa CCM, Jumbe David Jumbe wa Chadema, Delfina Patrick Mlewa wa CUF, Omari Mohamed Sombi wa AFP, Alois Mohamed Nduguta wa Ada Tadea na mchungaji Samuel Libisu wa CCK. Licha ya tume ya uchaguzi NEC kumtangaza Jumbe David Jumbe wa Chadema, chama hicho kimekana kuwa na mgombea katika jimbo hilo. Jimbo la Singida Kaskazini linafanya uchaguzi mdogo baada ya aliyekuwa mbunge Lazaro Nyalandu kuondoka CCM na kuhamia Chadema. Uchaguzi huo mdogo wa Januari 13 mwakani umesusiwa na vyama vya Chadema na ACT Wazalendo.
Ni taarifa ya Raymond Nyamwihula. Kesi ya ubakaji inayomkabili Sadiki Jafar anayetuhumiwa kumbaka binti yake wa kumzaa na kumpa ujauzito imeendelea kusikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora, ambapo upande wa jamhuri umefunga ushahidi baada ya mahakama hiyo kusikiliza ushahidi uliowasilishwa na daktari. Juma Kapipi amehudhuria mahakamani hapo.
Upande wa jamhuri ukiwakilishwa na wakili msomi Tumaini Pius uliiomba mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Joktan Lushwela kusikiliza ushahidi wa daktari aliyempima binti ambaye alifanyiwa tukio hilo la ubakaji. Ushahidi wa daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, Dr. Patrick Ntobi, ambaye alisimama mwenyewe na hati ya matibabu PF3 kuwasilisha mahakamani hapa, alieleza kuwa uchunguzi wa kitabibu aliofanya ulibaini kwamba binti huyo mwenye umri wa miaka 16 alikuwa tayari ana ujauzito wa wiki 34, pungufu ya wiki mbili tu ili aweze kujifungua. Hata hivyo, wakati mtuhumiwa Sadiki Jafari alipopata fursa ya kumuuliza maswali shahidi kama haki yake ya kimsingi aliyopewa na mahakama, badala ya kuulizwa swali, aliamua kuiomba mahakama imtendee haki zaidi kwa yeye aende kufanyiwa vipimo vya vinasaba, akiamini kwamba huenda vitamsaidia kumwepusha na dhahama inayomkabili.
Upande wa jamhuri umefunga rasmi ushahidi wake, huku mahakama imepanga tarehe nyingine ya kutoa uamuzi mdogo ambao utaelekeza kama mtuhumiwa Sadiki Jafari atakuwa na kesi ya kujibu au la. Katika hatua nyingine, mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Shabani Masunga, mkazi wa kijiji cha Masunga huko wilayani Uyui, amepandishwa kizimbani katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora akituhumiwa kumuua mkewe. Wakili upande wa jamhuri Tumaini Pius katika shauri hilo la mauaji namba 24 la mwaka 2017 ameieleza mahakama kuwa mtuhumiwa Shabani Masunga anadaiwa kumuua mkewe Gertrude Mabura huko katika kijiji cha Masunga wilayani Uyui majira saa 1 jioni. Katika tukio hilo la mauaji lililofanyika mnamo tarehe 5 Disemba mwaka huu, kinyume na kifungu namba 196 sura namba 16 kanuni ya adhabu, mtuhumiwa Shabani Masunga anadaiwa kumpiga kwa fimbo shingoni mkewe na kumsababishia kifo chake na baadaye kuchukua mwili wake na kwenda kuuchimbia shambani kwa lengo la kuficha ukweli wa unyama aliofanya. Hata hivyo, mtuhumiwa Shabani Masunga hakutakiwa kujibu chochote kutokana na shtaka linalomkabili kwa kuwa mahakama hii ya hakimu mkazi haina uwezo wa kisheria wa kuanza kusikiliza shauri hilo la mauaji. Mtuhumiwa Shabani amerejeshwa mahabusu hadi tarehe 3 Januari 2018 kesi hiyo itakapotajwa tena. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Kigoma umetangaza kuanza mchakato wa kuiburuza mahakamani Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji kupinga utekelezaji wa sheria ndogo iliyoruhusu ongezeko la tozo la ushuru wa pango la vibanda vya biashara kutoka shilingi 15,000 hadi shilingi 50,000 kwa vibanda vyote vya manispaa. Uamuzi huo umetokana na maazimio ya kikao na wafanyabiashara wa soko kuu la Mwanga wakidai ongezeko hilo la ushuru ni kubwa na halikufuata taratibu zote. Jacob Ruviro anaarifu zaidi.
Ni umoja wa wafanyabiashara katika soko kuu la Mwanga, takribani wafanyabiashara 1000 wakiwa wamewakilishwa na wenzao hapa. Kubwa zaidi ni kupinga ushuru wa shilingi 50,000 kutoka 15,000 kwa banda, wakisema sasa wako tayari kufika mahakamani.
Mwaka jana ndo ilianza fununu ya kuwa kuna mabadiliko ya tozo na nini, lakini tukakaa nao tukaandika mapendekezo yetu, lakini hakutujibiwa mpaka leo.
Waliandika barua ya kuvunja uongozi wa masoko yote ili wapitishe sheria ambayo ni kandamizi, ambayo hawakusikiliza upande wa pili, na sheria hiyo tayari wameipitisha na tayari ina athari kubwa kwa wafanyabiashara. Tunapotoka hapa, kila kibanda lazima kichangie fedha, maana tunajiandaa kwenda mahakamani.
Sogea hivi ile. Tunazungusha na kwa anachezea mifuko yetu. Kile unachokiona tayari ni hamasa, ambapo takriban 10,000 kwa kila kibanda zinatolewa, ikikisiwa milioni 10 zinatolewa. Usishangae ni mchango wa nini.
Ni wakati sasa sisi tukafungue kesi ya pingamizi ya sheria ile.
Hiyo ikapelekea nifike ofisi ya halmashauri ya manispaa na kuonana na Meya Hussein Ruhava. Kwanza ni hili la kutowashirikisha katika mchakato kuongeza kodi.
Tumekuwa na namna tofauti ya kuweza kuwashirikisha. Mojawapo, tumepitia vikao vya baraza la biashara wilaya, lakini pili, kupitia vikao vya kamati ya maendeleo ya kata.
Ongezeko hili linalolalamikiwa kuwa ni kubwa sana kwa wafanyabiashara inaweza kuwa tafsiri tosha kwamba mmeshindwa kubuni vyanzo vingine ili kuwa na uwiano.
Si mara ya kwanza kulalamika hivi. Ikumbuke kabla ya tozo ya shilingi 15,000 walikuwa wanalipa shilingi 3,000 wafanyabiashara kwenye masoko yetu. Ilifanyika ongezeko la pango kutoka shilingi 3,000 kwenda shilingi 15,000. Walilalamika hivi hivi.
Nini ambacho mfanyabiashara wa Mwanga atajivunia kwamba hiki kwenye maeneo yangu ya soko kimeboreshwa kiasi ambacho inapokuja 50,000 nijisikie tu faraja kuliko?
Nachoweza kusema ni mara yetu ya kwanza katika uongozi wangu kuchukua hatua hizi, na tunafanya hivi kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli.
Wanajiandaa kwenda mahakamani kupinga utaratibu wa mzima ulioleta sheria hiyo ndogo, kwa sababu wanaona ongezeko ni kubwa. Msimamo wenu kama manispaa utakuwa
Tasimamia sheria, kanuni na taratibu tulizoziandaa, kwa sababu tulifanya na tulifuata taratibu zote.
Pamoja na hayo yote, katika pande zote husika, shughuli za biashara katika soko hili zinaendelea. Pengine ni kungoja iwapo manispaa watakuja kudai 50,000. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.